Adha kubwa tulikuwa tukipata kabla ya daraja hili kujengwa, tulikuwa tunashindwa kupata msaada kutoka kwenye eneo la kwanza ambayo ni Hurui ya Mshikamano kwenda Hurui ya Muungano. Na daraja hili ndo limeunganisha yani kijiji hichi cha Hurui baina ya Muungano na Mshikamano. Kwa hiyo tulipokuwa tunahitaji msaada kwenda kwenye ofisi yetu ya kijiji, tulikuwa tunashindwa. Mimi mwenyewe nilikuwa na msaada kwenda hospitali ya wilaya ya Dodoma, ya wilaya ya Kondoa, nilikuwa nashindwa mpaka inalazimika niende mkoa wa Kilimanjaro KCMC kupata huduma. Sasa kupatikana kwa daraja hii, namshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na mbunge wetu Ashatu Kijaji kwa kukamilisha ujenzi huu wa daraja hili la Hurui. Asanteni sana.
Wakati ule daraja ilikuwepo mwanzo, tulikuwa tuna maisha mazuri, tuna mashamba nje ya ng'ambo, tunalima, tunavusha. Daraja ilivyoangukia tulipata adha kubwa sana. Kwanza moja, watoto kwenda shuleni, wajawazito kwenda hospitali, watu kupita na mizigo, biashara ikawa hovyo, tukawa tunaweka mazao yetu ng'ambo ya huku, madalali wanachukua kwa bei rahisi. Lakini sasa hivi daraja itatusaidia kupeleka mazao yetu kununuliwa ng'ambo ya daraja. Na tunashukuru sana serikali imetujalia hilo, imetuona umaskini wetu. Sasa hivi tutakuwa watu, kwa sababu mazao tulikuwa tunauza bei ya chini, kwa kufatana na daraja hatuna. Utabebaje mazao yako? Unavuna unaweka kwa jirani, yawe hayapo, ndio hivyo. Lakini tunamshukuru sana Mama Samia, Mungu ambariki, ampe afya njema. Tunashukuru pia na serikali nzima.
Kwa kweli mimi kwanza nimshukuru Rais kwa jitihada ambazo alizozifanya za kuweza kujenga daraja hili ambalo limepata kama kwa muda wa miaka 10 na kitu lilikuwa bado halijajengwa. Tulikuwa tunapata shida haswa kwenye upande wa mama wajawazito, walikuwa wanapoteza kwa kweli maisha yao. Lakini kitu cha kushukuru Rais pamoja na mbunge wetu Ashatu Kijaji amefanya jitihada nzuri kwa kweli. Tunamshukuru Ashatu Kijaji pamoja na rais wetu pamoja na viongozi wote wa chama na serikali, kwa pamoja wamejitahidi, wametupatia daraja hili, kwa kweli tunapata manufaa. Kwa mfano hapa tuna ukulima, wakulima mbaazi pamoja na mahindi pamoja na maharage. Huwa tulikuwa tunapata shida ya mazao yetu yanakuwa hayana soko kutokana na kulikuwa hakuna muunganiko, lakini daraja hili linaunganisha kati ya mkoa wa kati ya wilaya ya Kondoa na wilaya jirani ya Babati na mkoa wa Dodoma na mkoa wa Manyara. Kwa hiyo imekuwa ni kigezo kikubwa sana cha sisi wakulima kufaidika.
Nashukuru kwa kututembelea. Kwa kweli tulikuwa tunapata shida sana. Shida yetu ilikuwa ni kutembea, kuruka hapa kwenye kivuko hapa. Tulikuwa tunapata shida, yani mpaka tunatembea kwa mikono wakati wa mvua. Tulikuwa tunapata shida sana kweli. Sasa hivi tunashukuru sana, tumetengenezewa daraja. Kwa hiyo tunashukuru sana, Mama Samia katuona. Kwa hiyo tunashukuru sana.